Hili ni somo la ufanyaji kazi katika channel. Unatakiwa kufanya kazi nzuri ili kuweza kuattract views. Unapofanya kazi kwenye channel kama mwajiriwa, maana yake ni kwamba unatakiwa kuzalisha pesa kwenye channel hiyo ama YouTube channel hiyo ili na wewe uweze kupata pesa. Mwenye channel anatarajia kuingiza pesa kupitia hiyo channel, alafu akakupatia na wewe pesa. Sasa hapa nitakuelekeza namna gani unaweza kuwa creator kama wewe umeajiriwa, lakini wewe ni presenter. Let's say wewe ni presenter ama mtengeneza maudhui, lakini wewe ni presenter tu, mzungumzaji, lakini sio mtengeneza maudhui. Lakini ulikoajiriwa unatakiwa pia kuwa mtengeneza maudhui. Watu wengi wanakwama hapa. Unakuta mtu ni mzungumzaji mzuri, anaweza kuongea vizuri sana. Bwana, ukimwekea kamera hapo anaongea vizuri kamaliza. Lakini mtu huyu hana experience ya namna ya kuifanya hiyo content ikaenda kwa mtazamaji ama mlaji na ikatazamwa na kuingiza pesa. Kuna wengine anaenda vizuri mpaka anafika katika wakati wa kupeleka kazi nzuri kwa mtazamaji, lakini cha ajabu mtazamaji ana skip hii kazi. Nini cha kufanya ili kuepuka hivi vyote? Nisikilize kwa makini kwa sababu najua kuna watu wangu special maalumu ambao nitawapatia hii video kwa ajili ya kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo hili ni darasa lenu sana sana. Watu wengine watakao kuja kuangalia ni extra tu, lakini kwa wale ambao tutafanya kazi, hili ni darasa lenu sana sana, na hivi vitu ni vya kuvizingatia mno, kwa sababu utakapofeli kufanya hii kitu, basi sidhani kama kuna mtu ambaye anataka kufanya kazi ambayo haingizi maslahi. Kwa hiyo huenda tusifanye kazi kama utaenda tofauti na hiki ambacho nakizungumza leo. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa unajua unachokifanya, hasa hasa kwenye utengenezaji wa maudhui. Leo acha ni base kwenye namna ya maudhui ambayo mimi ndio nayatengeneza na ndio nayataka na ndio nawaelekeza watu wangu ambao nitakaofanya nao kazi namna ya kuyafanya. Tunafanya entertainment. Soko la entertainment liko tight, lina ushindani mkubwa. Nini cha kufanya ili sisi tuweze kushinda? Nini cha kufanya ili tupate views wengi? Zingatia sana hivi vitu ambavyo nakwambia. Cha kwanza, hakikisha unachokizungumza kwenye swala zima la entertainment, kama sisi ambavyo tunafanya kufanya habari za mastaa, kuongelea wasanii, kutengeneza content nyingi nyingi tu zenye maudhui kama ya habari. Hakikisha unakuwa mbunifu mno. Niko kwenye hii industry takriban mwaka wa 3. Nimeshafanya research za kutosha, nimeshapata experience ya kutosha, nimeshaona njia zilivyo na nimeshajua kwamba kuna njia hii ukipita unatoka, njia hii ukipita mbele imezibwa. So, unapofanya content ya kumpa mtu taarifa kuhusiana na mtu fulani ambaye ni entertainer, make sure unakuwa mbunifu. Kwanza lazima uelewe content zetu zinaanzia dakika 10 kuendelea. Sasa let's say umepata kataarifa kanakomuhusu Nandy na kataarifa haka ni kafupi na unatakiwa kuiongelea taarifa hii kwa dakika 10. Unachokifanya ni nini? Ni kuongeza ubunifu. Kwa wale waigizaji ambao mmepitia mazoezi ya uigizaji, nadhani mnakumbuka mlivyokuwa mnafundishwa na walimu wenu namna ya kuzalisha maneno. Na hapa ndio hii kitu ina apply pia. Unatakiwa kuwa mzalishaji wa maneno unapokuwa unafanya hizi content za habari. Na sio tu kuzalisha maneno tu, maneno ili mradi umalize kazi. No, zalisha maneno yenye tija na yatakayomvutia mtu, yatakayomfanya mtazamaji aweze kubaki na wewe, asiskip video yako ama asiondoke akaenda kutafuta hiyo habari tena kwa watu wengine ili kuipata kwa ukamilifu. Kwa mfano, tunasema Nandy ametafutwa na Usher Raymond kwa ajili ya kufanya naye collab. Taarifa ni fupi sana. Fupi mno. Sasa itafiti vipi ndani ya dakika 10? Tekniki hii hapa. Nandy hana tukio moja. Nandy ana matukio mengi sana ambayo ameyafanya. Unaweza ukaanza kwa kumsifia. Unaweza ukaanza kwa kuongelea kazi zake. Unaweza ukaongea yani vitu ambavyo Havihusiani na ile taarifa ya moja kwa moja. Lakini cha kuzingatia zaidi ni hiki. YouTube, watu wanaotazama ama views wana tabia moja, wanatakaga uende straight to the point. Jambo la kwanza la kuzingatia unapoitengeneza habari hii, anza namna hii. Guys, karibuni. Leo Nandy amefanya 1 2 3. Tayari hapo unakuwa umeshafungua kodi kwamba okay, tunaongelea, tunaambiwa kuhusu Nandy leo. Nandy amefanya 1 2 3. Sijui mnanielewa eh? Hapo ukishamaliza unaweza sasa ukarudi nyuma ukaanza kuongea introduction fupi sana ya sekunde 5 ama 4. Unaweza ukamwambia, unaanza sasa. Guys, leo bwana Nandy ameweza kupata DM kutoka kwa Usher Raymond, na DM hii ilikuwa inamtaka kufanya kolabo na Usher Raymond. Lakini kabla sijaenda mbele zaidi, nikwambie tu mtazamaji wangu usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sambamba. Unaweka kituo and then unaendelea. Kama wote ambavyo tunajua kwamba Nandy amekuwa ni moja kati ya mastaa ama wanamuziki ama mtu maarufu ambaye anachapa sana kazi hapa nchini Tanzania, lakini pia amekuwa ni moja kati ya wasanii waliojitoa kusaidia watoto wa kike kwenye industry ya music. Sasa kufuatia hayo na ufanyaji kazi wake mzuri labda wa music, imemfikia taarifa, imemfikia ama nyimbo imemfikia Usher Raymond na ameipenda sana nyimbo ya Nandy fulani, na hiki ndio kimempelekea Usher Raymond kuweza kuomba kolabo kwa Nandy, kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Mara nyingi sisi ndio tunaombaga kolabo nchi za nje, lakini leo Usher Raymond ameweza kumwomba kolabo Nandy. What a surprise! Kwa hiyo hapo unakuwa umeshaweka pati ya kwanza, unaweza ukatumia hata dakika 3 kuweza kuongelea hili swala. Make sure dakika 3 unakuwa umefungua code vizuri, mtazamaji yuko na wewe, anakusikiliza na anapenda kile unachozungumza. Na unapoongea jitahidi sana kuweka toni nzuri, usiboe. Unajua mwingine anaongea anajivuta, maringo mengi. No, don't do that. Just be humble. Baada ya dakika 3 sasa umeshaongelea hilo tukio la Usher Raymond na Nandy, unaanza sasa kuongelea background nyingine za Nandy ambazo zimemfanya yeye kuweza kutafutwa na Usher Raymond. Unaweza kuongelea mafanikio yake, unaweza kuongelea bifu lake na Wasafi, unaweza ukatoa zile predictions kwamba Wasafi, Nandy aliwahi kusema kwamba Wasafi hawampendi. Sasa sijui katika hili watakuja kumuonaje ama watamchukulia vipi? Bwana, hatujui kama watachukia ama watapenda zaidi, lakini Nandy aliwahi kunukuliwa akisema 1 2 3. Hapo unaenda mpaka dakika ya 6 ukizungumzia hayo masuala mengine. Dakika 3 zilizobaki bado utarudi tena kwa Usher Raymond, utamuunganisha na Nandy kwamba okay, sasa tukirudi kwa Usher Raymond kuna 1, kuna 2, kuna 3, huyu pia ni mtu mkubwa, kafanya hivi kafanya vile. Unaanza sasa kuongelea na outcomes ambazo Nandy anaweza akazipata kutokana na kolabo ya Usher Raymond. Umeelewa eh? Sasa unapoongelea hivi vitu hapo unakuwa unamalizia malizia dakika 2 za mwisho, I mean dakika 4 za mwisho zile, unaongelea jinsi, yani unaongelea jinsi ambavyo your future collaboration ya Nandy pamoja na Usher Raymond itakavyokuwa. Unaongelea pale kwamba inawezekana ikaja kuwa hivi, taifa letu litapata faida hii, kuna 1, kuna 2, kuna 3, milango mikubwa itafunguliwa pia kwa wasanii wengine, kwa sababu Nandy kwenda kimataifa tayari tunakuwa tuko recognized na watu wa mbele huko watataka kujua binti huyu aliyefanya kazi na Usher Raymond ni nani, anatokea wapi, wataanza kutu Google na tutakuwa famous. Unajua Kenya ni nchi famous sana, kwa sababu Obama, rais wa Marekani, ni ana asili pia ya Kenya. Kwa hiyo na sisi kwenda kimataifa hivyo. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshapata content nzima ya dakika 10 ambayo ina kitu kidogo tu cha Nandy na Usher Raymond. Nadhani hapo utakuwa umenielewa ni namna gani unaweza ukatengeneza content ya dakika 10 hata kama kitu chake cha kukiongelea ni kidogo. Baada ya hapo sasa umeshamalizana kutengeneza content yako. Let's say you ndo umerekodi audio, japokuwa mimi huwaga mara nyingi nashauri mtu kufanya screen recording ya Instagram. Unapita kwenye page ya Nandy, ya Usher Raymond, wakati unazungumza unakuwa una screen record. Hapa mara unamuona Usher Raymond, mara unamuona Nandy, mara unamuonesha yes, kama ambavyo video zangu zilivyo. Utaangalia kwenye linki nitakayoweka kwenye description jinsi ambavyo nafanya screen recording.
Haya, ukishamalizana na hiyo video yako unaenda kuiedit. Maybe utatumia CapCut, utatumia Adobe, utatumia sijui InShot, ni wewe tu utaiedit kuiweka katika mfumo wa kutazamika YouTube. Halafu unaiweka kando content yako, unakuwa umemalizana na content ya kwanza. Unaweza ukafanya swala la kutengeneza content labda 4, ukazitengeneza zote ukamaliza, ukaziweka pembeni, ukaanza kutengeneza covers zake ukamaliza, ndio ukaanza kuzipost ili kuokoa muda. Baada ya kutengeneza content yako vizuri na kuiweka kando, sasa tunaingia kwenye zoezi la utengenezaji wa cover. Cover kali, si cover tu, bali ni cover kali, kwa sababu ukitengeneza cover ambayo sio nzuri, video yako ni nzuri of course, lakini itakosa watazamaji, kwa sababu mara zote kwenye uandaji wa maudhui kitu ambacho kinamvutia mtu ni cover kwanza. Kabla hata kusikiliza wewe unaongea nini, cover ndio itamvutia yule mtu, na akishafungua ndani basi apende kile ambacho anakisikiliza mule ndani. Cover tunatengeneza vipi? Cover tunatumia, labda kama unatumia simu utatumia application za kutengenezea cover. Ila kitu cha kuzingatia kikubwa ni kuhakikisha unaenda kuchukua picha zenye high quality, very high quality kwenye Instagram zao, na zile picha utazitengeneza kwa mifumo miwili, either kuzidraft zikae tu kwenye mfumo wa draft pale kwenye cover, au kuzikata ukachanganya changanya watu, yani ukawa umekata ukachanganya changanya watu. Nitakuonyesha pia aina za covers kwenye description ili uweze kujua cover za aina mbili, japokuwa hizi cover za kuchanganya changanya watu, yani umemkata Diamond ukamweka pale, ukamkata Wema ukamweka pale, ukamchanganya na Zuchu ukamweka pale, wanaonekana wako pamoja, ndio cover pendo zaidi. Ukishaweka hizo high quality kabisa pictures zimekaa pale kwenye, labda let's say una editia picture art, umeweka pale cover, watu umewapangilia vizuri, watu wote wanaohusika kwenye hiyo cover ukawaweka vizuri. Hakikisha unaweka picha ambayo kama ni uso basi mpaka skin tone ile inaonekana vizuri. Hiyo ndio quality ambayo inaweza kumvutia mtu. Kisha andika title pale kwenye cover. Title yako isiwe ndefu, lakini iwe imebeba ujumbe mkubwa wa content yako. Yaani iwe imebeba maudhui karibia 90% ya kitu ambacho unaenda kukizungumzia kule ndani. Aya, kwa mfano sasa Usher Raymond kumtumia message Nandy. Lakini pia ukumbuke unapoandika huo ujumbe wako zingatia uweze kumattract yule mtu. Hapa ni pagumu, wengi wanashindwa, ukuta mtu anajiandikia tu anyhow, yani ili mradi. Sasa hapa watu wengi ndio wanapokwama. Unachotaka kufanya ni kuumiza kichwa, na hii kazi ndio kazi, yani hii ndio kazi sasa. Umiza kichwa kwamba niandike nini hapa ili ni muattract mtu. Okay, unaenda kwenye hiyo picture art unaandika kwamba Usher Raymond aomba kolabo kwa Nandy. Usher Raymond aomba kolabo kwa Nandy, kwa sababu hiyo itamuattract viewers. Yaani mtu atakaa atajiuliza, Usher Raymond ameomba kolabo, Usher huyu huyu. Kwa hiyo tayari inakuwa ina attract mtu kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimefanyika mpaka Usher Raymond kutaka kolabo na Nandy. Ukishamaliza kuandika maandishi yako, make sure yanaonekana vizuri, kwa sababu zile picha kumbuka ziko colored. Unakuta huyu kavaa nguo ya maua maua, huyu kavaa nguo ina mistari mistari, na maandishi yako wewe yanatakiwa yaonekane. Kwa hiyo make sure unatumia rangi ambayo mara nyingi mimi natumiaga iko kijani, iko cha kuwaka, cha kuwaka sana iko. Hakikisha hayo maandishi yako unatumia hiyo rangi ambayo inaonekana. Halafu nyuma ya maandishi hakikisha unaweka kivuli, lakini pia kikivuli kikoleze na maandishi yako pia yawe makubwa, lakini make sure hayafuniki vile vitu vizuri ambavyo vita attract watu. Hakikisha hayafuniki uso wa mtu. Hakikisha kama mtu amevaa outfit nzuri, labda ungependa mtu aione, hayafuniki hiyo outfit. Sijui mnanielewa, kwa sababu nafanya hii video kwa ajili ya watu ambao nitakuja kufanya nao kazi, na nisingependa kuja kutoa tena darasa wakati tayari nimeshatoa hili darasa hapa. Kwa hiyo make sure cover yako ni nzuri. Na kabla sijaenda mbele zaidi, nataka tu nikukumbushe kwamba baada ya hii video, ukishamalizana na hii video, make sure unapita. Najua naongea kwa msisitizo kwa sababu nishafanya kazi na watu ambao niliwahi kuwapa video waangalie video yenye mwongozo kama hii, lakini sijui kama hata waliangalia, kwa sababu walienda kutoa boko Na wakati vitu vyote ambavyo amevifanya mimi nimevikataza kwenye ile video. So make sure hii ni kazi jamani. Yaani hii ni kazi, tena ni kazi kamili kabisa, full time job ya mtu. Kwa hiyo usicheze na kazi, make sure unafanya kazi. Make sure unafanya kazi kama yako. Ukifanya hii kazi kama yako kwa moyo, basi utafanya vizuri. Sasa ukishamalizana na hii cover yako umeiweka vizuri, hiyo rangi ya maandishi na nyuma yake umewekea kivuli, kivuli hiki ukakikoleza na kukiweka nyuma ya maandishi vizuri kama ambavyo mimi nafanya hapo, na umeangalia video zangu jinsi ambavyo mimi na rekodi, jinsi ambavyo mimi naongea, jinsi ninavyoweka cover na jinsi ninavyotafuta title kwa kuumiza kichwa, nadhani wewe utakuwa tayari umequalify kwa sababu utaweza kufanya kazi nzuri. Kitu ambacho kitakuja kukuondosha kwenye kazi ni baada ya kuanza kazi alafu performance ya video zako zikawa mbaya. Mimi nikifanya kazi na wewe halafu video zako zikawa haziperform vizuri, basi yani tutakuwa tumeishia hapo, kwa sababu mkataba wa awali tutaandikishana kabisa kwamba performance inatakiwa iwe high, na itakapofeli basi mimi na wewe tuna, kwa sababu uzuri performance inaonekana, tunafungua dashboard, tunaangalia video zako zimeperform vipi. Kama zimeperform vizuri tunaendelea na kazi, kama zimeperform vibaya tutaishia hapo, kwa sababu hakuna mtu anayetaka hasara. Na ili ziperform vizuri, fuata nilichofundisha hapa. Ukikifuata vizuri basi content zako ni lazima 90% ziperform vizuri. Na hata kama mwanzo zitaperform vibaya, lakini umezingatia kila kitu ambacho nimeelekeza hapa, basi kuna uwezekano mkubwa wa sisi kuendelea kufanya kazi na wewe, kwa sababu tunajua kesho na kesho kutwa utaweza kufanya better zaidi. Haya, tukishamalizana sasa na maandishi kwenye cover, umeweza kutengeneza, kwa sababu ukishapata tu title ukaiweka kwenye cover, basi hata kwenye kuiandika pale wakati wa kuposti inakuwa hamna shida sana, kwa sababu mara nyingi watu wengi wanaangaliaga sana caption kwenye cover kuliko kusoma pale chini. Mtu akitaka maelezo zaidi ndio waga anasoma pale chini. Nimesema andika maandishi machache lakini yaliyobeba ujumbe mzito, kwa sababu ukijaza maandishi mengi yatakuja kufunika zile picha za wasanii ama picha za watu unaowazungumzia pale kwenye cover yako. Ndio maana tunatumia hata mistari miwili tu ama mitatu, yani ikiwa imebidi sana ndio unaweka mistari mitatu pale kwenye cover ya maandishi. Umeshakamilisha video, umeshakamilisha cover, sasa tunaenda kuposti. Sasa tunaenda kuposti. Ukishafungua YouTube, imeshakuja button ya kuupload, utaupload video na utaiwekea na cover hapo hapo. Ukishamaliza, kabla haijamaliza kuupload 100%, hakikisha unaipa community hiyo video, hakikisha una share. Una share tu hapo kwenye YouTube hiyo hiyo, una share. Usipofanya hivyo umefanya kazi bure tu, kwa sababu kwenye, yani hapa sasa tunazungumzia personal kwenye channel yangu ama channel yetu, tusipo share mara nyingi content haiperform vizuri kama ambavyo tungeshare. Itaperform sawa, lakini haiperform zaidi kama vile ambavyo tungeshare. So kitu cha kuzingatia zaidi sana ni kushare. Ukisahau kushare, maana yake wewe umeharibu kazi yangu. Yaani ukisahau, ukija kuniambia umesahau kushare, that means umeharibu kazi yangu. Kwa hiyo make sure una kabla haija finish kuupload unakuwa umeshare. Ikisha finish tena unaweza ukashare tena kwa ajili ya kujihakikishia zaidi. Na kushare mara mbili mara tatu wala sio kesi. Kwa hiyo unaweza ukashare kabla haijamaliza na ukashare tena baada ya kumaliza. Kwa hiyo hapo unakuwa umemalizana na swala la utengenezaji wa content A to Z. Na kingine ambacho maybe cha kukiongezea ni kwamba usiangalie video ambazo umezitengeneza zikiwa huko YouTube. Jaribu kutafuta sehemu nyingine ya kwenda kuziangalia, kama kabla huja upload pale unaweza kaangalia, kwa sababu ni hatari kuangalia video ambayo iko kwenye channel ambayo umelog in. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuondolewa matangazo na kuondolewa kwenye monetization. Kwa hiyo hatuangaliagi hizo video, usiangalie video kabisa, achana nayo. Mpaka hapo sina lingine, nadhani kama kuna chochote cha kuongeza nitakiweka kwenye description, lakini pia nitakuwekea linki ya video za kuzitazama ili kuweza kupata mifano zaidi ya namna ya kufanya kazi. Nitakuwekea hizo linki kwenye description. Na kazi njema.